Marekani kupitia wizara yake ya sheria imesema imefanikiwa kulitaifisha jumba la kifahari lililonunuliwa na rais wa zamani wa Gambia Yahya Jammeh kwa dola milioni 3.5 kwa madai ya rushwa. Jumba hilo lililoko Potomac, Maryland, inasemekana kupatikana kupitia wakfu ulioanzishwa na mkewe Zainab Jammeh. Wizara hiyo inasema sasa limechukuliwa na Marekani pamoja na mapato yote ya upangishaji wa jumba hilo tangu malalamiko ilipowasilishwa mnamo mwaka 2020. Marekani inakusudia kuuza mali hiyo na inapendekeza kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwamba mapato yatokanayo na mauzo ya mali iliyotwaliwa yatumike kuwanufaisha watu wa Gambia waliodhuriwa na vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka ya rais wa zamani Jammeh. Idara hiyo ilisema rais huyo wa Gambia wa zamani anashutumiwa kwa kula njama yeye, familia yake na washirika wake kwa kutumia makampuni na amana za kigeni kujipatia mapato yake yanayodaiwa kuwa ni ya kifisadi. Serikali ya Gambia wiki hii pia ilisema iko tayari kumfungulia mashtaka kwa kile ilichokiita mamia ya uhalifu aliofanya wakati wa utawala wake.